Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, Diva the Boss. Pamoja na story ambayo nimetoka kuletea kwamba bwana Diva the Boss ameweza kufungua grupu lake ambalo wanajiita ni Team Diva, na katika lile grupu bwana anakuwa na waomba wakakomenti kwenye page yake ya Instagram, kila mmoja comment 500 na anakuwa analipa kila mmoja 20,000 kwa siku. Unaona bwana, so manake utakapoenda kucomment comment 500 kwenye kila post ambayo Diva the Boss anakuwa anaiweka, basi unakuwa unalipwa 20,000 kwa siku. Unaona bwana, hiyo ndo kazi yako. Na comment anasema hamna kuweka emoji, unaandika kama Diva the Boss, good show, I love you Diva the Boss, I need you Diva the Boss, we ni mzuri, we ni mrembo, yani comment za hivyo. Na ukisha comment hivyo manake unalipwa 20,000 na Diva the Boss kwa siku. Sasa Mange Kimambi akaja akadai hapa kwamba Diva the Boss anawaambia watu wakafanya hivyo kwenye akaunti yake, alafu hata kuwalipa hawalipi. Anasema ila Diva the Boss sio mzima huyu, akachekiwa akili. Huyu ni Mange Kimambi. Sasa ana grupu lake huko akakusanya watu, anawapromise malipo waende kucomment kwenye post yake, kwenye posti zake. Vijana wanaenda kujaza comment, ila tatizo linakuja kwenye malipo, anawalipa sound. Anasema anawapiga sound tu. Yani Diva the Boss ni mjinga jamani, hii yote ili kushindana na watu. Anasema baada ya kuletewa hii habari nikaenda kupitia comment zake ndo nikaona ni kweli, unakuta one person ana comment zaidi ya 100. Na by the way Diva the Boss anasema mtu mmoja unatakiwa comment 500 ndipo unapewa hiyo 20,000. Comment 500 kwenye kila post ambayo anakuwa ni posti mtu mmoja, uweke comment 500. Naona bwana do. Anasema kwamba kijana mmoja mpaka akaunti yake imekuwa restricted for spamming. Sababu ana comment sana kwa Diva the Boss, alafu Diva bado anampiga sound kumlipa. Nenda slide ya mwisho kusikiliza voice note anavyowadanganya hapo vijana eti anaweza kupata comment for free. Anasema kwamba ila kawachagua hao kwenye grupu lake. By the way, anawatuma pia wakacomment kwenye page ya mganga wa Msifie, huyu mtu sio mzima jamani. Anasema she is so delusional. Naona bwana. So baada ya kusema hivyo kiukweli hapa comment za watu ni nyingi. Huyu hapa akaja akasema kwamba haki nimecheka ka Diva the Boss kachanganyikiwa na maisha. Kwa hiyo kaunda grupu la mashambulizi, analipa watu alafu anawafundisha cha kucomment. Akaja akasema huyu kuna vitu anapitia jamani. This is not normal. Watanzania tumuombee. Huyu akaja akasema pia kwamba huenda anahisi hana mtu anaye kwamba huenda anahisi hana mtu anaye appreciate kutoka moyoni, kwa hivyo anataka apate appreciation kutoka kwa watu wengine. Huyu akaja akasema very stupid. Anasema kwamba is she okay jamani, mental health is real. Huyu akaja akasema pia kwamba lakini kumbuka akiwa bold na kuchambwa hapa nyinyi ndo mwafurahia, hamjui inamwathiri vipi huyo mtu. Kila mtu ana upeo wake wa kuona solution ya jambo. Anasema kwamba wengine wako strong, hata useme vipi au mseme vipi hawezi kwamba hawezi kuchanganyikiwa, na wengine uwezo wao wa kuhandle attacks ni mdogo sana. Huyu Mange Kimambi mwenyewe ni moja kati ya watu dhaifu. Ukimchano tu akichanwa ukweli anakulima block, anamlima block mtu. Anasema je, hao anaowataki daily wao wanajisikiaje? Hiyo mental health mnaichanganya na nyinyi, mnaichangia na nyinyi pia. Mwingine pia akaja akasema kwamba Diva na mganga wake ni pipa na mfuniko, wote hapo ni the same. Kwa sababu kwamba kumbe huyu anaweza kujibishana na mtu, unashangaa haachi, unampa anakupa, kumbe yeye analipwa. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi bado kuna watu Wanafanya mambo ya utimu. Anasema puu ni ujinga mtupu. Wa muda bora mimi niwe timu na mume wangu ananipa pesa na mapenzi. Mange Kimambi akaja akasema sio utimu wala, anawa promise malipo alafu alipi. Kwa sababu kwamba kumbe haya mambo ndo wanafanyaga ili kukuza account. I'm done with social media. Huyu akaja akasema kwamba me too my dear, yanaonekana hata zile Facebook za product kwamba inaonekana hata zile feedback, okay, za product watu wanalipwaga. Nimelia sana ise. Mimi ndo maana siwekagi feedback katika biashara yangu. Yakaja akasema feedback zinazotakiwa ni testimony ya mteja kuongelea biashara yako kwa video tu mai wangu. Hizi zingine ni uongo mtupu. Mwingine pia akaja akasema kwamba anatuliza komwe na social media. Kwa sababu kwamba pia nilichogundua mtu anaweza kuwa na followers wachache na akawa na wateja wengi sana tu, ila sasa wabongo wanapenda vyadezo na kudanganywa. Wacha tu mambo ya mitandao. Kwa sababu kwamba ni ujinga, na ndio maana unakuta wabongo wengi wanaibiwa kwa kufuata watu wenye followers wengi au watu maarufu ambao wengine ni fake, na kuna pia au pia kwa kuamini hizo feedback. Yakaja akasema pia kwamba waache waendelee kuamini na wataibiwa hadi basi. Juzi kati mimi nimeposti tangazo feedback, mtu kanifata WhatsApp akaniambia nafanya online kwamba sijawa na ofisi bado, akaniona tapeli bwana. Sasa akaenda kwa wengine akatuma 950,000 wamempiga na kumblock. Then kaja kwangu we nilimchamba hadi kaomba msamaha. Mwingine pia kaja akasema tena kwenye social media, anasemaje tena kwenye social media kama Diva sasa kama Diva ni maarufu na ana wafuasi wengi, sijui bado anahangaika na nini au ndo kutojiamini.